Ndugu zangu waigizaji, kama mnaamua kutengeneza content, bakini na content zenu ambazo mnaigiza za kimahusiano, za nini, baba kampenda mama, mama kampenda mtoto, mtoto kampenda nani, huyu kampenda nani. Content za elimu kama hamuziwezi ziacheni. Ziacheni kabisa kabisa kabisa, ziacheni. Hakuna elimu ambayo inatangazwa kwa mavazi ambayo hayaeleweki, yanachochea mmomonyoko wa maadili, yanachochea nini? Acheni. Hiyo back to school mlioiweka, bora hata mngeweka back to school mkawa mnahamasisha hata taulo za kike, mkawa mnahamasisha hata sare za shule, mkawa mnahamasisha hata namna gani wanafunzi wanaweza karejea shuleni, mkavaa. Kuna dada mmoja amevaa vizuri sana, lakini asilimia kubwa mmechukua hiyo content mnaonyesha kama ni sijui ni masista du sijui manini manini, afu mnaenda na club na nguo za shule. Hizo nguo hazina lebo, lakini ni sare za shule. Mmeweka mpaka nembo darasa la 4, sijui form 4, sijui form ngapi. Acheni, mnatuharibia maadili yetu ya shuleni. Acheni jamani, please acheni. Kama lengo lilikuwa ni content, wekeni back to guest. Yeah, mnaweza mkaandaa content yenu back to guest au back to my boyfriend, back to my girlfriend, back to village, sio back to school. Iacheni. Yaani hiyo kada mliogusa ni ngumu mno. Tunalea vizazi, tunalea watoto ambao wanatakiwa tuwanyooshe kesho waje wawe viongozi bora. We msanii unajipaka makeup, unachukua simu yako, unasema oh, nimebuni content. Unaenda kubuni content ya back to school alafu unawavesha watu vimini, unaenda kule kwenye maklabu na katika, unaenda sijui kwenye nini. Kuna mwanafunzi ambaye anakesha klabu. Kwa hiyo nataka niambia wanafunzi ambao wanafungua shule sasa hivi wanaenda klabu wanakesha. Alafu mnaweka maudhui kabisa back to school mpo katika. Acheni jamani, acheni. Endeleeni na content zenu hizo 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 hizo, endeleeni nazo. Content zenu zenyewe hizo hizo endeleeni nazo. Mambo ya shuleni tuachieni walimu sisi wenyewe. Mnataka kuingia katika ubalozi wa shule, basi fanyeni content, shirikisheni watu ambao wanahusika na elimu, wawashauri mavazi gani muvae. Kuna dada hapo anaitwa Dola, amevaa vizuri sana. Sister Lamata amevaa vizuri sana. Au wajumbe wako hao waliovaa au kina nani sijui wengine wanaume wamevaa vipesi kama watoto wa kike. Hatutaki maudhui yetu, tuachieni mambo yetu ya elimu, msiingilie, hamuyawezi. Kama hamwezi, tunasema ukweli, hamuyawezi. Content zenu zinamaanisha mambo ya mahusiano, manini, mapenzi mapenzi nini sijui baba kamlala nani, sijui nani kamlala nani. Endeleeni huko huko, acheni mambo ya elimu, msiaguse. Elimu msiiguse jamani. Acheni, hamna ubalozi katika elimu. Mnachokifanya tofauti na elimu kabisa. Kwa hiyo acheni, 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 please acheni. Bakini huko. Content yenu ifuteni, hatuitaki sisi walimu mnaweka content ambayo haieleweki. Ifuteni kabisa. Mubaki huko kwenye mambo yenu ya sanaa ya mapenzi mapenzi. Kwisha.